Maana nipo kwa ajili ya kufundisha tu. Sababu ya kupata ugumu wa pesa. Mafundisho haya yanalenga mwanadamu aliyoko hapa leo, kwa sababu mwanadamu yoyote ambaye anaishi hapa chini ya jua anahitaji awe na pesa na anahitaji apate pesa. Pesa ni sababu ya kila kitu kwenye maisha ya mwanadamu. Hii ni ukweli na ni ukweli usiopingika. Pesa ni sababu kubwa ya maisha ya mwanadamu yoyote anaishi hapa chini ya jua. Watu wa Mungu, tunapokuwa tukihitaji baraka za kimungu na tunapomwomba Mungu na baraka zake, tunahitaji tuone baraka za kimungu katika maisha yetu ni pale ambapo anaweka fedha kwenye mikono yetu, kwa sababu hakuna kitu ambacho utakitaka ama utakihitaji ukipate pasipokuwa na pesa. Tofauti tu vitu vya rohoni, lakini vitu vya mwilini hivi, magari, vyombo vya mziki hapa, mamaiki hapa tunahubiria, mavazi mazuri, upate mke, upate mme, uweze kuwa na nyumba, uweze kufanya chochote cha kubadilisha maisha yako, unahitaji pesa uwe nayo. Nimeahidi kufundisha, ndio maana nimeomba utulivu uwepo, kwa sababu nimeahidi kufundisha. Unahitaji pesa uwe nayo. Na katika kitu kigumu sana pia kwenye maisha ya sisi wanadamu, hakika pesa ni ngumu sana, si rahisi na si kila mtu anazo pesa. Hapana, si kila mtu anayo pesa, si kila mtu anayo pesa. Na mabadiliko ya maisha yetu inabebwa ama inategemea na pesa ambazo zinaingia kwetu na zinatokaje kwetu. Ili uanze kupata mabadiliko kwenye maisha yako, ni namna ambavyo unavyoingiza pesa. Uingizaji wako wa pesa ni sababu kubwa ya kukuletea mabadiliko kwenye maisha yako. Na ndio maana ukianza kuona ugumu wa kila kitu, lazima ugumu wa kila kitu ambacho unakiona kwenye maisha yako utakagua na kuelewa kwamba ni namna ambavyo unavyoingiza pesa. Pesa ikiwa adimu kwako, kila kitu kinakuwa ni kigumu kwako. Pesa ikiwa inaingia kwa uchache sana ndani yako, ndani mwako ama kwenye maisha yako, kila kitu kinakuwa block, kila kitu kinafunga, kila kitu kinaharibika. Kwa hiyo tunaona pesa ni sababu kubwa sana tena sana ya kufanya maisha yetu yaweze kubeba mabadiliko na tuweze kuishi maisha ya aina fulani. Kwa hiyo watu wa Mungu, kuhubiria swala la pesa si ushetani. Kuhubiria swala la pesa ni kanuni za kimungu, kwa sababu Biblia inatuambia pesa, fedha ni jawabu ya mambo yote. Ina maana pesa inabeba vitu vingi sana tena sana kwenye maisha yako. Mafundisho ambayo najaribu kufundisha leo itamsaidia mtu mmoja hapa na itakusaidia. Kagua kama hujafanya chochote ambacho unatamani kufanya, ni kwa sababu ya namna unavyoingiza pesa. Namna unavyoingiza pesa, uwekezaji wa mali wa kila kitu inategemea na jinsi unavyoingiza pesa. Mhubiri ile sura ya 10, Mhubiri ile sura ya 10 na ule mstari wa 19.
Mhubiri ile sura ya 10 na ule mstari wa 19, Biblia imeandikwa, karamu hufanywa kwa ajili ya kicheko na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Na fedha huleta jawabu la mambo yote. Narudia tena. Karama hufanya kwa ajili ya kicheko, na divai hufurahisha maisha, na fedha huleta jawabu la mambo yote. Tunaweza tukaifanya karamu ya sherehe ikafurahisha tu maisha yetu, ikatuchekesha tukafurahi, lakini baada ya karamu kuisha, ukikagua mfukoni kama una kitu, huzuni pale pale. Tunaweza tukaleta divai tukanywa, tukafurahia, tukashangilia, lakini tukikagua mifukoni kama pesa hamna, moja kwa moja hali ya huzuni moyoni inakuwa inaingia kwako. Lakini Biblia inatuambia kwamba bali fedha ni jawabu ya mambo yote. Vitu vyote ambavyo utakavyovihitaji kwako, lazima unahitaji jawabu ya fedha, pesa, money. Unahitaji jawabu ya pesa. Watu wa Mungu, pesa ina nguvu sana. Kanuni ya pesa, pesa is a messenger. Pesa ni kitu, ni karatasi yenye thamani ambayo unaweza ukaiagiza mahali popote na ikakuletea kitu chochote unachokihitaji. Narudia hii kauli. Fedha ama pesa ni karatasi yenye thamani ambayo unaweza ukaiagiza mahali popote na ikakuletea kitu chochote unachokihitaji. Na ndio maana ni vyema kuelewa elimu ya pesa na kujua kwa habari ya pesa. Kuna mtu anaweza akawa na pesa na akaangamia na anazo pesa. Mfano, kuna wale watu ambao wanakunywa pombe. Unapokuwa na pesa, ukijua hekima ya pesa, si lazima uifate pombe yako baa ambao unakuja kuleta shida. Kuna watu hapa wa mataifa ambao kuna mtu hapa na mume wake hajaokoka na mke wake hajaokoka ama na ndugu hawajaokoka. Unashangaa ndugu anaenda baa kwenye vurugu kunywa pombe, inakuwa ni shida. Mtu mwenye ufahamu kutambua kwamba pesa ina thamani ya kuweza kukuletea kitu chochote. Kuna vitu vingine hautaki kuvifata kama unazo pesa. Vitu vingine unatakiwa uviagize vikukute pale ulipo kwa kulinda ustaarabu wako. Na ndio maana kuna namna ambavyo unaweza ukaenda mahali ikawa ni sababu ya maangamizo kwako, lakini kilichokupeleka kule, una pesa ambayo imekupeleka kule, kwa nini uende? Ukitaji ufanye chochote nyumbani kwako, unaweza ukafanya bila kwenda kwenye mwingiliano wa watu, bila kwenda kwenye vurugu zozote, endapo tu ukiwa na pesa. Pesa unaweza ukahamisha baa ukaileta nyumbani kwako. Pesa unaweza ukahamisha chipsi, kuku, chipsi, mayai, vitu vyote unavyohitaji na vikaja nyumbani kwako. Pesa unaweza ukafanya karamu yoyote na ikawa mahali pako kuliko kwenda kujumuika na watu wengine, endapo kama ijabidi kufanya hivyo. Kwa hiyo tunaona pesa ni kitu cha thamani sana. Nataka tuongee vitu vikuu viwili ambavyo ni vya msingi sana. Namba moja, lazima tufahamu pesa kama pesa, lazima ujue pesa inapatikana wapi. Ukiongelea pesa, lazima utakuwa na shauku ya kuitafuta pesa na utakuwa na sababu ya kutamani uwe na pesa, lakini hauwezi ukawa na pesa kama unataka uwe nazo. Lazima ujue kanuni ya pesa. Namba moja, kanuni ya pesa, lazima ujue mahali ambako pesa inakopatikana. Pesa zinapatikana wapi, ili upate maarifa na ufahamu ya kuweza kuzitafuta hizo pesa ili uweze kupata pesa hiyo. Usipofunuliwa na kujua maarifa Ya mahali ambako pesa zinakopatikana. Unaweza ukaishi maisha yako yote usiweze kuwa na pesa ama usiweze kupata pesa. Watu wa Mungu, swala la pesa linahitaji hekima sana. Swala la pesa linahitaji maarifa na ufahamu. Kila mtu anaweza akapata pesa endapo kama atafahamu vitu baadhi ambavyo natamani niviseme hapa siku ya leo. Sehemu namba moja ambako pesa zinakopatikana, pesa zinapatikana mikononi mwa watu. Unapohitaji fedha, lazima utambue kwamba pesa zinapatikana kwenye mikono ya watu. Ni watu ndiyo wanayebeba pesa. Hauwezi, ni nadra sana kukutana na pesa njiani. Ni nadra na iwezi. Mtu si rahisi, na dunia ya leo si rahisi kukuta pesa zimedondoka. Mtu amedondosha pesa, si rahisi kukuta pesa zimedondoka. Sio rahisi. Na hapo ndipo unatakiwa upate maarifa ya kutambua ya kwamba chochote unachokihitaji kama pesa, uelewe pesa zinapatikana kwenye mikono ya watu. Ina maana pesa ni mzunguko. Pesa ni mzunguko ambao zinazunguka kwenye mikono ya watu. Iko kwangu leo, inatoka kwangu leo, inaenda kwa Grieri, inatoka kwa huyu, inaenda kwa huyu, inaenda kwa huyu. That's why you must know that money is a spirit. Ndio maana unatakiwa ujue pia fedha ni roho, kwa sababu ni kitu ambacho kinazunguka dunia nzima mpaka kije kukufikia wewe. Natamani unisikilize kwa makini sana. Mpaka ije kufikie wewe. Dunia tuko watu wengi sana, kama bilioni kama 7 hivi na sijui hivyo, na mimi ni watu wengi sana. Kumbuka, mpaka fedha hizi kupata, tuchukulie tu Tanzania ama Mwanza, kama pesa ziko mikononi mwa watu, inamaanisha kwamba zinazunguka kutoka kwa huyu zinaenda kwa huyu, zinaenda kwa huyu, mpaka zifike kwako, lazima zimepita kwenye mikono ya mtu fulani. Na hapo ndipo mtu mwenye ufahamu na maarifa lazima utaanza kuelewa ya kwamba kwa sababu pesa zimebebwa na watu, kwa hiyo ni urahisi gani ambao unatakiwa utengeneze ili upate pesa. Lazima maarifa yako kwanza ujue pesa ninayohitaji ipo kwa mtu fulani. Kiasi cha pesa ninachokihitaji kipo kwa Pastor Neema ama kipo kwa Mzee Albogast. Kama haipo kwako leo hiyo pesa ipo kwa mtu mmoja. Kama haujaibeba wewe, amebeba mtu fulani. Kumbe tunaona maisha ya mwanadamu kubadilika, maisha ya mwanadamu ili kuendelea, anahitaji awe na maarifa ya kutarget watu waliobeba pesa ili waweze kumletea pesa. Si tu kwa sababu wewe unataka uwe na pesa na ukazipata hizo pesa. Lazima ujue waliobeba pesa ni watu, lazima ni target hao watu ili waweze kuniletea pesa. If you don't know that, na ndio maana kuna namna utapata ugumu wa pesa kwa sababu haujajua namna kutarget watu ili hao watu wakuletee pesa. Hebu mniangalie. Niangalieni. Na mtu mmoja aseme amen. Ufahamu ubadilike, hekima ibadilike, maarifa yako yaende juu sana. Na yakienda juu sana, lazima uanze kuelewa na utambue ya kwamba anayebeba pesa ni mtu. Ni mtu. Sasa katika watu wanabeba pesa, si kila mtu anayo pesa. Si kila mtu anayo pesa. Inamaanisha kwamba viwango vya pesa unavyovihitaji vinapatikana ndani ya watu. Na ili wewe upate pesa inategemea na watu wanaokuja kwako. Sasa watu wanakuja kwako ili kukupa pesa kwa namna gani? Si mtu anapokuja kwako atakupa pesa. Lazima uijue sheria ya pesa ipo kwenye mikono ya watu. Ili mtu aje kwangu na anipe pesa, you must know how to target that people.
Umebeba maarifa gani? Unacho nini? Umebeba ufahamu gani kwa wale watu waliobeba pesa ili wakupe hizo pesa walizobeba mfukoni? Ina maana hawakupi tu, lazima uwe unajua namna kutarget ili kuweza kupata pesa kwa wale watu. Mtu yeyote asiyetambua, asiyefahamu na kuelewa hii, anaweza akaishi mazingira magumu ya kubadilisha maisha yake kwa sababu ya kushindwa kutambua watu waliobeba pesa wanatakiwa waje kwangu ili wanipe pesa. Watu wa Mungu, nisikilize kwa makini. Biblia imeandikwa hivi, namba moja, kitu namba moja. Hebu andika hivi, njia tano ambayo unatakiwa uifahamu na kuifanya ili pesa zije kwako. Njia tano ambayo unatakiwa uifahamu na kuijua ili pesa zije kwako. Niongezee neno kidogo, niongezee neno kidogo. Njia tano unazotakiwa kuzijua na si kuzijua tu, ikibidi uzifanye ili pesa zije kwako. Kama haziko kwako leo, zipo kwa jirani uko naye hapa. Kama hazipo kwako hizo pesa, zimebebwa hata na mke wako, zimebebwa hata na mume wako. Utahangaika hapa leo kwa habari ya magumu ya pesa, lakini kuna mtu amebeba pesa na ajui azipeleke wapi. Naongea na watu ambao naongea nao wanipungie mkono. Naomba usilale, unisikilize kwa makini sana. Njia tano ambayo unatakiwa uifahamu na kuifanya ili pesa ije kwako. Njia namba moja. Watu wa Mungu, kabla sijataja njia namba moja, natamani hii neno uelewe. Pesa zimekaa mikononi mwa watu. Hivi una habari? Unaweza ukakaa na mtu hapa ukamlilia shida, akakwambia sina pesa, na anayo. Ukisogea mbele kidogo ukamshangaa anatoa pesa mfukoni, amenunua kitu fulani. Hujawahi kuona? Lakini umemlilia pesa hajakupa. Nataka maarifa fulani ya akili yako unisikilize leo. Kuna namna utatoka kwa sehemu kwenye ugumu wa pesa na Mungu atakufadhili kufanya vitu. Njia namba moja ambayo unatakiwa uifanye ili uweze kupata pesa. Njia namba moja, njia namba moja. Njia namba moja, lazima upate hekima ya kujua mwanadamu amebeba moyo na mwanadamu ameumbwa na nani? Mwanadamu ameumbwa na Mungu. Hiyo kwanza ni njia namba moja. Kama pesa zipo kwenye mikono ya mwanadamu, zipo kwenye mikono ya watu, aliyemuumba mtu ni nani? Aliyemuumba mtu ni mwanadamu, ni Mungu. Mungu ndiye anayemjua mtu kuliko unavyojijua. Mungu ndiye anayejua watu ambao wamebeba pesa na ambao hawajabeba pesa. Ndio maana Biblia inasema katika Zaburi, Biblia imesema hivi kwenye Zaburi ile sura ya 24. Nimesema nataka nifundishe Pastor Neema, nani yako inafanya kazi? Zaburi ile sura ya 24 na ule mstari wa kwanza kama sikosei. Hebu nisome hapo ama hujafika. Zaburi ile sura ya 24 na ule mstari wa kwanza. Hebu soma.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana,
Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
dunia na wote wakao ndani yake.
Ubarikiwe. Dunia na wote wakaao ndani yake. Ina maana wote ni mali ya Bwana. Nchi na vyote vilivyomo ni mali ya Bwana. Dunia na wote wakaao. Mimi nakaa duniani.
Mzee, unakaa duniani, kila mmoja aliyoko hapa anakaa duniani. Hao wote ni mali ya Mungu. Ina maana Mungu anajua mwanadamu aliyebeba mali, mwanadamu aliyebeba pesa. Ina maana njia namba moja kwanza ya kuanza kupata pesa na kutoka kwenye ugumu wa pesa, lazima ukubali kumtafuta Mungu kwa ajili ya watu. Kubali kwanza, pay, lipa gharama ya kuamua kumtafuta Mungu. Naomba hapo mnisikilize kwa utulivu kanisa, nisikilize sana. Kama maisha yako hauna muda wa kumtafuta Mungu, jitangazie kuwa mtu wa kuishi maisha ya ukawaida na maisha ya kuharibika kesho. Kwa sababu gani? Watu lazima waje kwetu, lakini si kila anayekuja kwetu atafanya mema kwa ajili yetu. Si kila atakayekuja kwetu atafanya kitu kwa ajili yetu. Watu tunazidiana viwango vya kumiliki pesa na tunazidiana viwango vya hali fulani ya maisha. Utakapokuwa unahitaji watu waliobeba pesa, hata kama ukiwa kwa dukani, ukiwa mahali popote, unahitaji kwanza kumuomba Mungu ili akuinulie watu, kumuomba Mungu ainue watu, abebe, akuletee watu ambao yeye ndiye anayejua ni nani aliyebeba pesa na ni nani ambaye atakuwa mwepesi wa kuguswa nafsini mwake ama moyoni mwake kwa ajili ya kutenda kwa ajili yako. Watu wa Mungu, sikilizeni niwaambie kitu cha baraka sana. Ukisoma Biblia, hebu fungua Zaburi. Unajua asilimia ya watu wengi si watafutaji wa Mungu, ni watafutaji wa pesa na wazipati. Asilimia ya watu wengi atamka asubuhi, naenda kibaruani, naenda kutafuta kazi, naenda kutafuta pesa. Unaweza ukapishana nazo, ukaenda mjini kumbe umeziacha Ilalila, ukaenda Sengerema kumbe umeziacha Shinyanga, ukaenda Tabora kumbe umeziacha tu Bulale. Unaweza ukapishana nazo, wewe unaenda magharibi kumbe zipo mashariki. Problem is what? Problems ni kwamba hautafuti Mungu ili akuinulie watu ambao ndio wamebeba kile unachokihitaji. You need money is the people, ni watu ndio wana hela. Sheria namba moja ya kutoka kwenye magumu ya pesa, lazima uwe na muda wa kumwomba Mungu. Tafuta Mungu kwa ajili ya Mungu akuinulie watu. Mungu akusogezee mtu ambaye ndiye ambaye amebeba pesa kwa ajili ya maisha yako. Watu wa Mungu mnisikilize. Kuna vitu vikuu viwili ambavyo Mungu anavifanya kwa watu. Maana kanuni ya Mungu ni kukubariki wewe, na ni heri yule atoaye ili aweze kubarikiwa. Mungu iko hivi, Mungu ukimuomba anakuletea mtu. Ukiona mtu yeyote anatoa hela kwa ajili yako, kuna vitu viwili viko pale. Yule mtu anatoa hela, anabarikiwa yeye kwa njia usiyoijua. Wewe amekubariki hela, lakini na yeye mpaka aitoe. Kuna mguso wa Mungu umemgusa ili aitoe, ili Mungu aweze kufanya kitu kwa ajili yake. Maana kanuni ya pesa lazima itoke, lakini inapotoka lazima uelewe inaenda kukufanyia nini kwenye maisha yako. Biblia inasema hivi katika Zaburi ile sura ya pili. Hebu nisome haraka. Zaburi ile sura ya pili. Biblia inaongea hivi, Zaburi ile sura ya pili na ule mstari wa 8. My God. Sheteka rabo shanama. Watu wa Mungu, naomba leo unisikilize sana. Tuna watu tunapishana nazo. Uniombe, Zaburi sura ya pili na ule mstari wa 8. Uniombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na miisho ya dunia kuwa miliki yako. Narudia neno tena. Uniombe nami nitakupa mataifa Kuwa milki yako. Uniombe. Mungu anataka umuombe ili akupe mataifa. Ukiongelea mataifa, auongelee tu walokole waliookoka. Ukiongelea mataifa, unaongelea watu walioko duniani ambao wamebeba pesa kwa ajili ya maisha yako wewe ama kwa ajili yako wewe. Hebu sikia nikwambie kitu. Kuna mtu pesa alizonazo si zake, ijapokuwa Mungu amezipitishia kwake, lakini zinakutafuta wewe ili ziweze kuja kwako. Kwa nini hazijaja kwako? Ni kwa sababu haujamuomba Mungu. Mungu anakuambia ni follow me, pray me, nitafute. Watu wa Mungu, kuna ugumu fulani ambaye mtu mmoja anaupata kwa sababu hana muda wa kumwomba Mungu, hana muda wa kumtafuta Mungu kwa ajili ya watu. Niombe. Kuna mtu ambaye ni jirani yako tu, he's your neighbor, ni rafiki yako, ndio anazo, ijapokuwa unazitafuta kila mahali. Unazitafuta, unasafiri, unaenda Geita, unaenda town. Ni kweli niko busy unatafuta hela, lakini unayekutana nao wakikupa sana ni shilingi 2,000, wakikubariki sana ni 10,000, lakini Mungu anakuambia niombe, nitafute, nitakupa mataifa. Mataifa ina maana baraka za Mungu kwa ajili ya mwanadamu. Mungu anaweka mataifa wote wawe sababu ya kumbariki mtu aliyeokoka. Hebu mwangalie jirani yako afu muulize swali moja namba moja, mwambie umeokoka wewe kweli? Umeshampokea Yesu? Muulize. Unajua watu wengi, naomba mnisikilize, watu wengi, mama mchungaji, Apostle Veronica, watu wengi hawathamini wokovu. Hawathamini wokovu na hawaamini wokovu. Mtu wa mataifa amewekwa na mali zake kwa ajili ya yule aliyeokoka. Nisikilize neno kwa makini sana. Mtu wa mataifa ambaye anaenda kwa waganga, anapambana wezavyo, amewekewa utajiri alionao ni sehemu ya akiba yako wewe. Mungu, kila wa mataifa aliye na fedha, kuna sehemu ndogo ya pesa ambayo Mungu amekumegea ndani ya pesa zake. Watu wana ugumu wa pesa, kila mmoja anashika mkono shavu, haelewi. My God, my God, my God. Mungu wangu, hebu niangalie, niangalieni. Ai, niangalieni. Narudia ni neno. Kila watu wa mataifa, niombe nami nitakupa mataifa. Kila wa mataifa ambaye ni tajiri mkubwa, ana pesa nyingi, kuna sehemu ya hela zake ambazo Mungu ameziweka kama akiba kwa watu ambao ni wakamilifu waliookoka. Kama haujafahamu kitu hichi, ni sababu wewe haunaga muda na nafasi ya kumwomba Mungu kwa ajili ya kukuinulia watu wafanye kitu kwa ajili yako. Hebu fungua Methali, utaelewa. Fungua Methali ile sura 13. Methali ile sura 13. Tuko kwenye njia namba 1. Methali ile sura 13. Nitasoma haraka haraka hapa. Na mstari wa 22 inasema hivi: mtu mwema huachia wana wa wanawe urithi. Tunaenda pointi kubwa. Na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki. Irudie kwa sauti hii. Na mali ya mkosaji huwa akiba kwa mwenye haki.
Ina maana mali ya watu ambao hawajaokoka Mungu ameiweka kama sehemu ya akiba kwa waliookoka. Matajiri waliobeba mali katika fedha walizonazo, kuna sehemu ya akiba ya pesa kwa ajili yako uliokoka. Sasa muulize, hebu mgeukie mwenzako, mwambie umeokoka kweli? Yesu Kristo yumo ndani yako. Walokole, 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 walokole. Madam, toa mkono shavuni. Walokole. Mgeukie mlokole kama ni kweli ni mlokole ameokoka. Na tuache lugha ya ulokole, maana hiyo lugha ipo kwenye Biblia. Mwambie umeokoka kweli na Yesu Kristo yumo ndani yako. Hivi una habari ya kwamba kuna akiba ya pesa zako ziko Marekani? Do you know that? Kuna akiba ya hela yako ipo Kenya. Kwa nini haujaipata? Ni kwa sababu haujamuomba Mungu tu ila kuinulie mataifa. Haujamtafuta Mungu kwa bidii ili akuinulie mataifa. Aya. Hebu twende, utanielewa. Fungua Isaya. Fungua Isaya. Isaya. Isaya ile sura ya 60. Isaya 60, hebu nisome haraka na ule mstari wa 11. Biblia imeandikwa, malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongoza pamoja nao, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Zaburi 2:8, niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Ufahamu wa watu, my God, my God, my God. Na malango yako nayo yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku, ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa. Zaburi nakwambia, niombe nami nitakupa, niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Methali inatuambia mali za waovu ni akiba mbele za watu wenye haki. Tunahitaji namba moja kujua ya kwamba pesa zipo kwa watu. Ni watu ndio wamebeba pesa. Kwa sababu hiyo watu waliumbwa na Mungu, na Mungu ndiye anawajua wa watu ambao wapo kwa sababu yako wewe. Kuna mtu hata mkigombana hawezi kukuacha. Hata mkiongeaje, mtaongea, atasonga mbele, kwa sababu ni Mungu anajua nimemweka huyu kwa ajili yako, nimemsogeza kwa ajili ya maisha yako wewe. Sikia niwaambieni, kuna watu wamekuja mimi kwenye maisha yangu si kwa kutamaniwa na vyovyote kwangu, because I did prayer. Kuna maombi nilifanya kwa ajili yao, wapo kwa ajili ya maombi, Mungu amewaleta. Watu wa Mungu mnielewe. There's the people they are wapo kwangu because of my prayer. Ni kuna vitu, kuna mahali nataji, naweza nikatamani kufanya kitu ama nikatamani kitu fulani, lazima nimwombe Mungu aliye na wale watu. Mimi huwa natoa ushuhuda, huyu engineer ni Mungu alimletaga kwangu. Hawezi kukurupuka, hawezi kufanya chochote, na ni fundi mzuri engineer, lakini aliletwa. Kuna watu they come through prayer, wamekuja kupitia maombi, hawanaga kiburi kwako. Haya. Terebosha kandereboshapa. Umaskini wa Wakristo wengi ambao wanaita ni walokole, Na uhaba wa kufaulu ni hizi njia. Namba moja, hawana muda wa kumwomba Mungu kwa ajili ya watu. Hana huo muda. Sikia nikwambie, kuna mtu ambaye Mungu ili ambariki. Sikia niwaambieni kitu, kuna watu Mungu anahitaji kuwabariki, lakini yule mtu hawezi kubarikiwa mpaka akutane na mtu ambaye Mungu amemweka ili amtendee yule mtu mema. Akishatenda mema kwa yule mtu, ndipo Mungu atambariki huyu mtu. Kwa hiyo yule mtu maisha yake yana shida kwa sababu hajakutana na mtu ambaye Mungu anahitaji amtendee mema yule mtu ili maisha yake yaende sana. Oh, hii siri kumbe hujaijua vizuri, na naomba utanifuata utanielewa. Kumbe don't you know this secret? Haujajua hii siri. Kuna mama moja, yule mama alikuwa kila anaponipigia simu ananiomba hela. Nikimpa hela lazima kuna hela nitapata, ama kuna upenyo tu fulani nitaupata. Ikawa several times, ikafika hatua nikahisi kwamba akero, nikaacha. Nilivyoacha, kuna vitu fulani ambavyo vilikuwa vinafunguka vikafungwa. Nikasikia Mungu akanikumbusha kwa habari ule mama, naweza nikamtaja lakini ni mhifadhi. Nikagusa tena, nikatoa kwa ajili yake. Nilivyotoa kwa ajili yake, kuna mwanga nikauona. Juzi juzi hapa nampa mke wangu, namuonesha simu, angalia namba hii, angalia simu hii, angalia kilichotokea. Ghafla nikajua kuna kitu nimefanya kwa mtu ambaye Mungu amefanya. Watu wa Mungu, kuna watu ambao Mungu amewaweka ili utende kwa ajili yao, ili kupitia kufanya kwa ajili ya wale watu wewe ubarikiwe. Hata kama kuna wengine wanasikia ugumu wa pesa, lakini basi chukua tu. Because of that, ni Mungu amekuweka kwa ajili ya hicho kitu. Kwa hiyo mabadiliko ya maisha yako lazima katika maombi yako, pray, niombe nami nitakuinulia mataifa. Omba kwa ajili ya Mungu kuinua mataifa. Sasa kuna wale ambao Mungu anaweza kawaleta kwa msimu, wakaja kwa msimu na msimu ukapotea, wakafanya mema juu yako na wakaondoka. Na kuna wale ambao they are there because of you. Wapi ambako unakutafutia hela wewe uipate kama haujui siri ya pesa yenye mzunguko kwa watu? Jikagua mfuko una shilingi ngapi? Hauna 100. Sio kwamba una 100 dunia inaga hela. 100 ipo kwa rafiki yako. Jikagua mfuko una ngapi? Una 5,000 na unahitaji 100,000. Si kwamba 100,000 ipo Tanzania nzima, ipo ndani ya mtu fulani. Uvivu ya Wakristo kuomba ndio sababu ya ugumu wa pesa kwao. Iko razi analala ndani tu kulia ugumu wa pesa, lakini haombi. Analala ndani kunungunika, lakini haombi. Hawezi kuja kanisani kuomba, hawezi kuamka kuomba, haombi chochote, lakini tu jamani, nahisi mpaka nife tu mimi, nife, nife. Maisha magumu. Maisha magumu. Au utaifafanuaje ila siwe magumu? Kanuni ya maisha magumu ni ugumu wa pesa. Ukisikia mtoto anakuambia maisha magumu, ina maana hana pesa. Na kuna watu wamekatishwa tamaa na watu kwa sababu wameahidiwa na watu wa kuwafanyia. Kwa sababu ameenda kuomba kwa mtu lakini mtu hakumpa hela, amekata tamaa. That is your problems of you. Kabla hujaenda kwa mtu kumuomba, kabla haujaenda kwa mtu, you must pray to aliyemuumba huyo mtu. Aliyemweka huyo mtu hapa duniani ni nani? Ni nani? Hebu nijibuni. Una muda gani wa kumtafuta Mungu? Inua mikono yako juu. Baba, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu. Naomba Bwana kila ugumu wa pesa ulioko mbele yake. Naomba Roho Mtakatifu kila ugumu. Ninajua kuna wakati maisha yako yalikuwa rahisi. Kuna wakati mambo yako yalienda vizuri.
Kwa sababu kuna watu Mungu alikusogezea karibu. Kuna watu Mungu alikuletea karibu, wakawa ni sababu ya wao kufanya kitu kwa ajili yako, na kila kitu cha kwako kikawa chepesi. Ninaomba leo hii, Mungu akuinulie moyo wa kumwomba yeye. Akuinulie moyo wa kumwomba yeye. Alafu akuinulie watu watakaye kuvusha hapo ambako umekwama. Inua mikono, fumba macho. Hapo ambako umekwama kiuchumi, kibiashara, kikazi, kiujenzi, chochote ukifanyacho, hapo ambako umehisi wewe kukwama, hapo ambako umekwama na umekwama kweli, unatafuta ajira uzioni, kazi uzipati, vitu uvipati. Siku ya leo, maadamu umekanyaga madhabahu hii na umeingia hapa, ninaamini kuna watu ambao wanakuhusu wewe. Kuna matajiri uliye kufanya nao kazi miaka ya nyuma. Kuna marafiki uliokutana nao, na tena bahati nzuri wa marafiki wamebeba dola, wamebeba hela ambayo si shilingi. Ninaomba kama Mungu aishivyo, I pray for you. Nasikia moyoni mwangu na kwako, nasikia mvutano wa kuhisi ugumu unaopitia wa pesa. Lakini I have nothing to help you because I know ni watu ndio ambao wamezibeba hizo pesa. Vizuizi vyovyote ambavyo vipo kwenye ulimwengu wa roho ambavyo vinaweka makwazo vya hawa watu wasije. Leo hii umefungua duka lakini unapigwa doro kwa sababu duka sio hela. You need the people to come to your shop. Kama watu wasipokuja dukani kwako, you never get money. Oh my God. You know that nahitaji nikuombee. Do you know that you need to pay? Haujui kwamba unahitaji uombe. Na leo hii yoyote yule ambaye kuna ugumu fulani kwake wa pesa, nakuombea kwa Mungu, maana najua kuna kitu nakifanya lakini akileti mafanikio, akikusaidii, kwa sababu watu ambao wanatakiwa waje ili waangalau wakukwamue hawaji. Nafungua malango yao. I open their doors. Nafungua malango yao. Nafungua malango matatu ya magharibi ya wale watu waje. Nafungua malango matatu ya mashariki ya wale watu waje. Ningesikia watu wakisema amen. Mungu wa Mungu. Nafungua malango matatu ya kaskazini wale watu waje. Nafungua malango matatu ya kusini wale watu waje. Najumuisha malango yote 12 ya ulimwengu wa roho yawe wazi kwa ajili yako, ili kuwaleta wale watu wa kutoa hapo ulikokwama kiuchumi. Kama unanielewa, pokea hiyo, sema amen. My God, my God, my God, my God, my God, my God, my God. Tekapandere boshapa. My God. Ulimwengu wa roho jumla ni malango. Biblia inatuambia Isaya 60:11, malango yako yatakuwa wazi daima. Hawajatuambia mlango wako, ni malango yako, wameyajumuisha. Na katika ulimwengu wa roho yako malango 12. That is, I want to open it. Mikono yako unavyoinua juu na kufumba macho yako kwa hisia za kiroho za kutamani Mungu, ukitoka hapa leo kwenye ibada hii, waliokuacha miaka mingi, lakini ni sababu ya baraka yako. Marafiki walienda mbali, wengine wa mataifa ya mbali.
Sendireboshaka mandireboshaka pandirimayanamakapokoshakapa tamamandireboshetete shiketeka pandarabosha mamamarabosheteka baba itika pandarabosha. Hayo malango 12 leo hii yasifungwe, yasifungwe. Kuanzia leo yasifungwe. Biashara yako unaifanya, hayo malango yasifungwe, yasifungwe Daudi, yawe wazi. Kila unachokifanya, haya malango ya wazi. Na kama umeipokea hii kwa hali ya utukufu wa kimungu na kuamini Mungu anaishi, piga Yesu makofi hapo ulipo. Haleluya, haleluya. Tunaona njia namba moja ya watu pesa kuingia kwako, lazima umwombe Mungu ili Mungu akuletee watu wakupe pesa. Haijalishi una nini, but you need to pray God. Njia namba mbili, nataka hivi vitu nitavimaliza kabla ya wakati. Andika vitu kwa msingi sana. Nataka uanze kujua kwa nini napata ugumu wa pesa. Lazima ujue sababu ni hizi hapa ambazo zinakufanya kupata ugumu wa pesa. Njia namba mbili ambayo itakufanya watu wakuletee pesa, maana pesa ziko mikononi mwa watu. Njia namba mbili, uwe na uwezo wa kuweza kutatua matatizo ya watu. Njia namba mbili, uwe na uwezo wa kuweza kutatua matatizo ya watu. Kumbuka, njia namba moja ni kumwomba Mungu ila walete hao watu. Njia namba mbili, uwe na uwezo wa kuweza kutatua matatizo ya watu. Watu wa Mungu, dunia hii imejaa matatizo na kila mtu anayo matatizo. Hakuna asiyekosa tatizo. Kila mmoja analo tatizo lake, awe mbunge, awe waziri, awe nani, analo tatizo. Na mtu yeyote anapokuwa kwenye magumu yake, umtafuta ni nani ambaye atamtatulia ugumu alionao. Oh Mungu wangu, ni nani ambaye atahusika kumtatulia tatizo alionalo? Napokuwa nafundisha vitu hivi, utaanza kujikagua. Je, wewe ni mwombaji kwa kumwomba Mungu akupe watu? Nothing. Je, unatatua nini kwenye maisha yako kwa ajili ya watu? Kipi unachokitatua ambacho kipo miongoni mwa watu walibeba matatizo na wewe unahusika kutatua magumu yao, ili wale watu ukiwatatulia wahusike kufanya kitu kwa ajili yako? Je, wewe ni daktari? Wewe ni mwalimu? Wewe ni nani ambaye mtu aliye na shida fulani ukamtatulia? Jikagua wewe, mtu anapokuja kwako aliyebeba matatizo ya aina fulani, unawezaje kumtatulia yale matatizo? Kama wewe huwezi, direction moja tuambie kweli, hii shida muone mtu fulani, hii shida nenda kwa fulani atakutatulia. Tatizo lionalo nenda kwa mzee Emmanuel atakutatulia hiyo shida. Na watu utafuta watu ambao wako tayari kumwondolea kile ambacho kinamsumbua kwake. Na ndio maana mwanadamu sahihi lazima huwe target about the people. Jua namna kutarget kwa ajili ya watu waliobeba pesa. Oh my God, upo tu unatatua nini kwa mtu akija kwako? Mtu akikulilia shida fulani, unaweza kumwombea, unaweza kumtibu, unaweza kumfundisha, Unaweza ukafanya jambo fulani hapa kwenye kutatua matatizo, you must be care about it. Ndipo mahali ambapo watu ukiwatatulia shida zao, they are ready to do something about you. Wangapi wananifuata? Tengeneza, elewa. Watu wa Mungu mnielewe kwa umakini sana. Na ndio maana ukiwa wewe ni fundi, mimi ni baba mchungaji, baba askofu. Gari langu likipata tatizo, sina uwezo kuitatua. Sina uwezo. Emmanuel, mzee, una uwezo? Utamtafuta ambaye ana uwezo kukutatulia kwa habari ya gari lako na heshima yako na uwazifa wako. Utaenda garage hata kama hapafai, utaenda kwa yule mtu kumwambia shida ulionayo ila kutatulie. Akitatua utampa nini? Utampa nini? Pesa. Zile pesa ameipata kwa njia gani? Kwa sababu ni mtatuzi wa matatizo ya watu waliobeba pesa. Hivi mnawaza nini? Leo hakuna hata pilau, ama leo hakuna chochote. Hebu niangalieni. Halo? Utaenda kwake na utamsii, utaongea naye. Be kuwa makini kama Mungu amekuweka kuwa mtatuzi wa watu. Jitahidi kujijengea mazingira mazuri ili watu wa aina fulani waje pale ili watatulie matatizo. Kama wewe ni mtatuzi wa matatizo ya watu waliobeba pesa, alafu hautatui matatizo yao, hawatakuja kwako. Wangapi ni vinyozi hapa? Wangapi mafundi cherehani? Safi. Inua mkono kama ni fundi cherehani. Fundi cherehani, inua tu mkono. Nataka nipate mafundi cherehani. 1 2 1 2 1 2 3. Baba, maisha magumu, yani hali ngumu, nini na nini. Mimi na nguo yangu nakuja kwako nitatulie shida ya nguo, nakupa hela pamoja na nguo. Njoo baada ya siku tatu. Nakuja baada ya siku tatu, unaniambia bado baba, bado bado mteja, njoo baada ya siku tatu tena mbele. Nakuja baada ya siku tatu mbele, unaniambia tena bado, njoo baada ya siku tatu. Nakuja siku tatu bado. Nimekupa pesa ili unitatulie tatizo la nguo ili nivae, lakini haujanitatulia. Kesho sitakuja kwako tena kukuletea nguo. Kwa nini sitakuletea nguo au kunitatulia shida? Bwana, mnataka mahubiri ya kuhubiri ya pokea. Naomba leo mtulie kwanza, leo mnisikilize. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Au kunitatulia, kwa sababu kunitatulia na inafika hatua wengine wangapi mimi nishagaacha nguo zangu kwa mafundi. Kama naoni kama mimi siamini ule fundi kama ushagaenda kwake tena. Amen. Fundi magumu aliyopata ya pesa, sababu ni nini? Ameshindwa kutatua matatizo ya watu waliobeba nini? Pesa. Kwa sababu hiyo watu hawaendi tena kwake, kwa sababu si mtatuzi wa matatizo yao. Mafundi mpo? Leo mnanitisha, mko kimya sana. Mko kimya sana. Haleluya. Fundi yupo? Fundi leo hii anaona ugumu wa pesa. Fundi leo anapata magumu. Shida ni kwamba hautatui tena matatizo ya watu ambao wamebeba nini? Pesa. Kwa sababu hiyo pesa haziji tena kwako. Watu hawatatulie shida. Lakini ukitatua kwa wakati, wataletana, watakusanyana, wataongozana waje kwako.
Fulani yule ukimpelekea tu kesho kutwa utapata. Fulani yule fundi mzuri, yani yule fulani fundi mzuri, utaona watakuja kwako kwa sababu unatatua. Lakini wewe fundi ukipewa hela ukapewa na nguo, unaenda kuanza kupumzika nyumbani. Aushoni unaviacha pale, unaenda nyumbani unalala. Unapumzikepo kwa kidogo nini na nini na nini, alafu ile hela unaitumia, kesho unakuja nguo bado. Hapana, ni mvivu kutatua matatizo ya watu. Magumu ya pesa ni shida kuipata. Tengeneza wapi unatatua. Mtatuzi wowote wa matatizo lazima apate pesa. Nitaongea unapoipata pesa, shida sana unapoipata, unapoitoa ni kosa. Njia namba tatu. Njia namba tatu ambayo inakufanya kupata pesa ambazo zipo kwenye mikono ya watu. Njia namba tatu, watu wanatoa pesa kwa vitu vya thamani. Mtu anatoa pesa zake kwa vitu vya thamani ama kwa watu wa thamani. Kuna aina ya mtu hawezi akatoa pesa tu kama aone kitu cha thamani kwake ili akitolee hela. Ukiongelea kitu cha thamani, unaongelea kitu kinachompendeza, kitu kinachomfurahisha, kitu kinachombariki, yuko tayari kukitolea pesa, kukinunua kwa gharama yoyote. Kwenye maisha ya mwanadamu lazima uwe na sehemu ya kujijengea usamani. Huwe na sehemu ya kujijengea usamani. Usipojithamini wewe mwenyewe, watu hawatakusamini. Kwenye maisha ya mwanadamu lazima uwe na vitu ambavyo ni vya thamani, ambavyo mtu akiviona anaweza akavinunua. Niliwahi kukutana na jamaa mmoja, ni Mnigeria, alikuwa ananipa thamani ya vitu alivyovivaa. Anamwambia hii kofia, ananiambia hii kofia ni dola 100. Ananiambia hii saa ni dola 300. Hii kiatu ni dola 400. Sijui nguo na nini. Akasema hapa nikipoteza hela, but I have money here. Unasikia hiyo mzee? Mtu amenielewa hapa? Nikipoteza hela nina hela hapa. Nikija kwako nikwambia bwana naomba hata 10,000 haraka haraka, ama nipe hata 5,000 haraka haraka nikupe saa. Nimebeba kitu cha thamani kinaweza kufanya nipate pesa kutoka kwako. Na ndio maana kwenye maisha yako unapokuwa unafanya kitu, kitengeneze kiwe chenye thamani. Leo hii hata ukienda benki kuchukua mkopo benki, wanaangalia thamani ya nyumba yako. Ananielewa sememe? Wanaangalia nyumba yako na thamani gani ili wakupe pesa ya thamani gani. Ukifungua Biblia, hebu Mathayo ile sura ya 13. Pastor Neema nifungulie Mathayo haraka haraka. Na ndio maana unapofanya kitu, fanya kitu kwa uzuri ili mtu afurahishwe nacho, apendezwe nacho, akithamini unachokifanya ili akitolee hela. Acha mtu athamini unachokitenda. Usifanye kawaida kama hapo nyinyi mnavyoimba, mnavyochacha. Fanya kitu kwa uzuri, mtu athamini uimbaji wako. I say nimebarikiwa, lazima atatoa kitu. Hebu fungua Mathayo, Pastor Neema, ile sura 13. Mathayo ile sura ya 13 na ule mstari wa 46. Pasta, kama umefika hapa naomba unisomee.
Mathayo 13 mstari wa 46.
Ndiyo.
Tena ufalme wa mbingu umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri.
Ndiyo.
Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote akainunua.
Ubarikiwe. Hebu mpige Yesu makofi juu ya neno. Tuwe pamoja kanisa, piga Yesu makofi kwa ajili ya neno. Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda akauza alivyo navyo vyote Akainunua. Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Mwenye kutafuta lulu nzuri. Alipoona kitu hiki ni cha thamani, alikuwa tayari kuuza alichonacho ili tu aweze kukinunua kile kitu. Na ndio maana kama leo tunaoa wake zetu ni kwa sababu ni watu wa thamani kwetu. We love them. Wangapi wanapenda wake zao kama mimi hapa navyompenda mke wangu? Daudi, wende unanyoosha mkono vizuri, wengine hawajanyoosha mkono vizuri. Usinyooshe kama unapiga simu. Wanaume kama una mke, nataka nione wangapi, nani anampenda mke wake kuliko mimi? Mimi nampenda mke wangu zaidi, na mimi nanyoosha mkono zaidi. Agreri anyooshe mkono. Kumbe mnaona hapa wamezana hawapendi. Mimi mnaangalia tu hapo. Naona Agreri hajanyoosha mkono. My God. Oh my God. Hey! Hey bwana. Narudia swali. Ni nani anempenda mke wake kama mimi ninavyompenda mke wangu? Tuinue mkono juu. Hivi Daudi hayupo? Mkono juu. Juu. Very good. Kitu gani cha thamani ambacho umekifanya kwa mke wako? Kwa sababu ni mtu wa thamani kwako, umemfanyia nini mkeo? Show me the gift. Kipi ambacho umekitenda kwake na yeye akajiona ni wa thamani na umetenda kitu cha maana kwake? Wanaume mtanichukia, kinatakiwa niongee na nyie sana kwa habari hiyo. Kwenye maisha ya mwanaume, mke wako wa kwanza ni wako wa thamani. Do good to her. Kama uko tayari kufanya hivyo, sio tayari kuoa. Mwanangu James ambaye unaoa, hebu inua mkono wako juu hapo ulipo. Naye hayupo. Kuna watu malaika naona wanavyopitaga watu. Ajua hapa hapa ndo nataka nitoe na uchumba, ameshatoka nje. Ndo muda wa uchumba umeshaisha, sitatangaza uchumba tena. Sitangazi uchumba, yeye imetoka, imekula kwake. Kama hauko tayari kulipa kwa ajili ya kitu cha thamani, wewe ni bure. Pay. Lipa. Pay for her. Pay. Mfanyabiashara akiona kitu cha thamani yuko tayari kuuza chochote. Mwanaume anayekuambia eti nimekosa mahari ya kukuoa, huyo mwanaume ni muongo. Hajakuona huyo ni wa thamani. Uza nguo zako zote, nenda ukamuoe. Toa mahari. Hebu niangalie. Kama hujamtolea mahari mke wako huko hapa leo, nisikilize, bado kuna namna haujambeba moyoni kwa wa thamani kwako. Pastor Neema, irudie hiyo andiko. Anakuambia mfanya biashara anafanya nini?
46.
Ndiyo. Anzia 45.
Tena ufalme wa mbinguni umefanana na mfanyabiashara mwenye kutafuta lulu nzuri.
Ndiyo. Mwenye kutafuta lulu nzuri.
Naye alipoona lulu moja ya thamani kubwa, alikwenda kauza alivyo navyo vyote akainunua.
Naye alipoona lulu Hebu kaa pastor. Mwanaume yeyote ni kama mfanyabiashara, maana anayetafutaga mke ni mwanaume, anayetafuta mwanamke ni mwanaume. Hivi wewe ulijitafuta ama ulitafutwa? Mimi bado sijaenda mbali sana kwa ajili ya kufundisha kwa habari ya wanaume na wake zao. Mwanaume ndiye anatafuta mke wa kuoa. Kama ulijitafuta mwenyewe ndio itakula kwako.
Mwanaume anatafuta kwa gharama yoyote, akiona anayempendeza, akiona lulu nzuri, ina maana kitu cha thamani, yuko tayari kwenda kuuza shamba. Sasa leo ibada ikiisha, msifike nyumbani mkaanza kupigana ngumi. Lakini natakiwa tu umwambie mke wangu, mume wangu, leo naomba tu oneshe, show me love. Hebu mniangalie. Yuko tayari kwenda kuuza shamba ili aje alipe kwa kitu cha thamani. Mwanaume ambaye anataka kuoa mke wake atafanya kazi zozote kwa gharama yoyote apate mahali. Halo, pesa mtu anatoa pesa, mwanadamu anatoa pesa kwa kitu cha thamani. Ndio maana hii madhabahu, Mfalme Daudi alipoenda kumjengea Mungu madhabahu, hakutaka kuijenga bure. Alienda kwa Arauna akaomba, mimi siwezi kumjengea Mungu wangu madhabahu bure, kwa sababu madhabahu ni kitu cha thamani. Alitoa hela kwa ajili ya kujenga madhabahu. Watu wanaithamini hii madhabahu, lazima watatoa kwa ajili ya madhabahu. Sema amen. Vitu vya thamani ndio watu wanatoaga hela. Angalia kwenye maisha yako, ni nani wa thamani ama kitu gani cha thamani? Je, hebu mgeukie mwenzie, Mungu ni wa thamani kwako? Mnaona sasa watu mnanivunja moyo. Hivi Mungu ni wa thamani kwako? Kama Mungu ni wa thamani kwako, lazima utatoa kwa ajili yake. Angalia cha thamani, nimeangalia mke wako, nimeangalia, angalia vitu vya thamani. Hauwezi katoa hela kwa vitu vya bure bure. Lazima utatoa kwa vitu vya thamani. Kama Mungu ni wa thamani kwako, utatoa kwa ajili yake. Kama mtu yoyote uliye naye ni wa muhimu kwako, ni wa thamani kwake, you remove because of her or because of him. Njia namba 4 ambayo watu wanatoa pesa. Sikiliza niongee vizuri nimalize hii kabla sijaenda kufanya tukio langu leo. Nimesema leo nafundisha, utaanza kuangalia wewe kwa nini unakosa pesa, umebeba nini cha thamani? Unamtafuta Mungu, unatatua matatizo ya gani? Njia namba ngapi? Namba 3. Namba 4 ambayo huwa watu wanatoa pesa, mtu ambaye amebeba mahitaji ya watu, mtu ambaye amebeba mahitaji ya watu, the needs of the people. Yaani umetengeneza vitu ambavyo katika jamii wanavihitaji. Hawezi ukataka hela kwa mtu kama hujatengeneza vitu ambavyo naviongea. Angalia vitu ambavyo jamii wanavihitaji. Hapo ndipo tunaenda kwa wafanyabiashara. Maana mfanyabiashara anauza bidhaa ambazo watu wanahitaji. Tunaenda hapa kwa wafanyabiashara, lazima watu wakiwa na mahitaji yao, nikiwa na hitaji ya nguo nitaenda kwenye duka la nini? Kwenye duka la nguo, si ndio hivyo mzee? Ili nitoe hela yangu nipate nini? Nguo. Nikiwa na hitaji la sukari nitaenda wapi? Kwenye duka la sukari. Ina maana ili nitoe pesa zangu nitazipeleka mahali ambapo kuna mahitaji ambayo nayahitaji. Sasa hebu mgeukie mwenzio, wewe unatatua nini? Hebu mwambie umebeba kipi ambacho ili pesa zije kwako? Je, unashindwa kuuza hata karanga? Karanga, mimi huwa na mahitaji ya karanga, napenda kutafuna karanga. Unashindwa kuuza hata mchicha. Alafu unalia hali ngumu, mimi sina pesa, mambo magumu. Kipi ambacho umekibeba ili watu waje kwako? Una mahitaji gani uliyebeba? Kama mimi nitahitaji viatu, nitaenda kwenye duka la viatu, maana nahitaji viatu. Na ndio maana sasa hapo mtu mwenye hekima na akili lazima unatembelea hata kwenye vijiji fulani ama maeneo fulani, unaenda hata Bulale, unakagua kagua Bulale hivi, hapa watu hapa naona kuna mashine hapa ya kusaga hivi, hapa, mbona hapa kama hapa hamna duka la nguo hapa.
Hapa mbona kama mna saluni ya kike nzuri, mbona hapa kama mna baba shop nzuri, hapa mbona kama hamna uhitaji fulani. Njoo wewe ufungue kile kitu ili watu wakiwa na mahitaji ya hivyo vitu waje pale walete pesa. Mafanikio na utajiri wa mtu ni namna jinsi pesa zinavyoingia kwake. Kama una njia moja mbili ya kuingiza pesa, unaweza kumzidi mtu ambaye anapokea pesa mara moja. Hapana, hii labda hii labda hii haibariki. Hii haibariki tu. Hebu nisikilize, mgeukie rafiki yako, mshike mkono. Mwambie, hebu tupe njia unazoziingizia pesa. Ni njia ngapi ambazo unazo wewe unazoingiza pesa? Anakuambia anazo ngapi? Kuna mwingine yupo, mimi hata sina yoyote. Mimi ni Mungu tu. Mimi hata sina yoyote. Jamani, hauna yoyote, alafu unasema hali ngumu. Kuomba uwezi. Kuna mtu mmoja alimwambia Mungu, jamani, mimi kulima siwezi, sio kuwezi, nitafanyaje? Kuomba uwezi, chochote uwezi. Tuambie njia ambayo watu walete pesa kwako. Watu wana mahitaji yao. If you want to be rich, if you want to go, ukitaka kupanua mipaka yako, lazima uwe na njia ambazo zina, angalia, fungua mara, weka kasaluni ka kunyoa hapa, saluni ya kike hapa, weka tu kaduka fulani hapa, weka tu hapa bucha hapa, uwe na kaempesa hapa, weka vitu kama 6 5. Uingizaji wako wa pesa utakuwa ni mwingi kuliko yule anaingiza pesa mara moja. Mabadiliko yako wao ya maisha yako hayatalingana na yule anaingiza mara moja, maana wao una mahitaji na vitu vingi ambavyo umetarget mahitaji ya watu. Kumbe mndani mndani na watu wenye roho maskini hawaseme amen. Mungu wangu jamani. Oh my God, my God. Watu wana mahitaji. Nenda hata sehemu uombe hata ni mti fulani, kata ule mti, katakata kuni, panda kuni pale. Watu wana mahitaji ya kuni, unapata hela kupitia kuni. Nenda hata ukanunua mkaa, panda panga mkaa pale. Watu wana mahitaji kwa ajili ya mkaa. What are you doing you? Sijui niongee Kiingereza kipi hicho. Wewe ni fundi kama we Gideoni. Mke wako yuko wapi? Kila siku nakuuliza mke wako, Jumapili ya mwisho ya kesho kukuuliza mke wako. Kama we Gideoni fundi mzuri, huyu kijana wangu, fundi mzuri sana. Unaenda pale unapata hela yako kwa wiki, fundi kwa wiki, kwa siku ni 20,000. Sawa? Anajitahidi kwa wiki siku 7, siku 5 tena 100,000. Chukua 50,000, mpe mke wako auze nyanya. Wewe unaingiza hela kwa njia ya kipaji chako, mke wako anaingiza hela kwa mahitaji ya watu. Shida ni namna kumsogeza mwanamke, unamweka mbali. You put her far, unamweka mwanamke mbali. Hautaki kushare naye mawazo, hautaki kushare naye tufanye nini mama, mimi hapa nina kazi, kwa hiyo kwa sababu nina kazi, hebu na wewe fanya hichi. Mshahara wangu ambao nimeupata, naomba hii mshahara haututoshi tu, huu mshahara naomba fungua angalau hata saluni kama na ujuzi wa saluni, ama kaanga hata vitumbua. Lakini kwa sababu nyinyi wa baba, nyinyi wanaume, hela yako ni ya mfukoni, au share na mke wako, ndio maana pesa ni ngumu kwako. Ona makofi yenu. Msikie, ona makofi yenu. Mwambie mama, leo hii nimepokea 500,000. Hii 500,000 mkikaa nayo tu itatumika, itaisha engineer. Nani anakuambia ile inakaaga? Itatumika, itaisha. Mwambie mama, nenda hata Mwaroni uone unaleta samaki unakaanga hapa. Hili huwa na mahitaji ya watu ambaye hela zinaingia. Ukitarget vitu 5, jamani, hivi utarget vitu 5 hapa vinakuingizia hela, utalingana huyu Yesu siku moja.
Hebu inua mikono yako juu. Roho Mtakatifu, naomba hekima kwa watu wangu hao. Naomba hekima kwa watoto wangu hao. Roho Mtakatifu, naomba fungua maarifa kilichojificha ndani yao. Roho Mtakatifu, naomba, mimi naomba nikuombee, fumba macho na mikono yako. Roho Mtakatifu, naomba macho ya rohoni yaliyofunikwa, macho ya rohoni yaliyofunikwa, ninafunua leo. Macho ya rohoni yaliyotobolewa, ninaamuru yaanze kuona kama ya Samsoni. Macho ya rohoni yasiyoona maono, hela anazo ndani, hela anayo mfukoni, ajui afanye nini ili kutarget pesa zingine. Na kuomba Roho Mtakatifu, I beg you, porindaraboshetekapa, fungua macho ya huyu mama, fungua macho ya huyu kaka, fungua macho ya huyu baba, fungua macho ya huyu dada, fungua macho ya huyu baba, aone huu mwaka kabla mwezi wa sita hujafika. Umpe nguvu ya kuanza chochote, umpe nguvu ya kufanya chochote, umpe nguvu ya kutarget. Mfunulie afanye nini katika uso wa nchi, mfunulie afanye nini katika uso wa nchi. Kama ni kuuza maji auze maji, kama ni kuuza soda auze soda, kama ni kuuza dagaa auze dagaa. Baba, mfunulie mshahara wake haumtoshi, anachokipata hakitoshi, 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 hakitoshi. I pray for her, I pray for him, I pray for you in the mighty name of Jesus. I pray for you. Angalau uza hata uji, angalau pika hata mama ntilie, angalau do something which you can target, ambacho utatarget watu. Ee Roho Bwana, funua macho yao watu, funua macho yao, funua ufahamu wao, funua leo in the mighty name of Jesus. Barabushapa terekeshetete inamashapapa. Adui anatuangamiza kwa ajili ya kukosa maarifa. Shetani anatuangamiza kukosa maarifa. Nakataa watu wangu hao kukosa maarifa, nakataa wanangu hao kukosa maarifa, nakataa wanakosa maarifa. Ewe shetani, achia maarifa yao. Ewe shetani, achia maarifa yao, achia akili yake, achia ufahamu wake, ufunulie Bwana afanye nini, afanye biashara gani. Ewe shetani, achia endereboshaka papa enamamarabosha. Achia udada, achia udada, achia ufahamu wa biashara, achia ufahamu wake wa kazi, achia ufahamu wake wa biashara, achia, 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 achia. Shete kapa shapa. Unalala njaa, unahangaika, hali ngumu, you have nothing to target about your people. Hauna ambacho unakifuata kwa ajili ya kushika mtu. Mtu ana mahitaji, hakuna sio kosa mahitaji. Fuga hata kuku, fuga hata bata, fuga hata mbuzi. Do something now. Pori na moyo teke shapapa. Teka manere boshana mama. Ile mama maraboshe tetete. Ikapa shapa. Naifunua moyo wako upokee maarifa. Nafunua akili yako upokee maarifa. Nafunua ufahamu wako upokee maarifa. Upokee maarifa ya biashara, maarifa ya kazi, upokee maarifa. I operate now. Oh, seteri toinarabasheteka torino mama yetererero manda poko shapa papa itapanama shapa papa inama shapa. Huu mwaka kabla hujaisha, ufungue vitu zaidi ya tatu, ufungue vitu zaidi ya nne, ufungue vitu zaidi ya tano, ufungue zaidi ya sita. Anayeamini maneno hayo, naachilia upako huo, upako wa ofisi, upako wa biashara, upako wa vitu, ufungue zaidi ya vitu hivyo. Neema ya Bwana itembele wewe, ufungue mengi mwanangu. I prophesy to you, ufungue zaidi. Bwana akupe maarifa, akupe akili, ufanye nini, utende nini. Watu wamebeba mahitaji, na achilia uwezo. Haleluya. Naifunua moyo wako upokee maarifa, nafunua akili yako upokee maarifa, nafunua ufahamu wako upokee maarifa, upokee maarifa ya biashara, maarifa ya kazi, upokee maarifa. I operate now. Oh, seterinyama toinarabasheteka torino mama yetererero manda poko shapa papa itapanama shapa papa inama shapa. Huu mwaka kabla hujaisha, ufungue vitu zaidi ya tatu, ufungue vitu zaidi ya nne, ufungue vitu zaidi ya tano, ufungue zaidi ya sita. Anayeamini maneno hayo, naachilia upako huo, upako wa ofisi, upako wa biashara, upako wa vitu, ufungue zaidi ya vitu hivyo. Neema ya Bwana itembele wewe, ufungue mengi mwanangu. I prophesy to you, ufungue zaidi. Bwana akupe maarifa, akupe akili, ufanye nini, utende nini. Watu wamebeba mahitaji, na achilia uwezo. Haleluya.
Rekapaparabosata, rinamamarabosete, rekapapashanama, rinamashapapa. Akili ilizofungwa, akili iliyotekwa, akili iliyokamatwa sehemu moja, akili iliyokamatwa kwa vitu vidogo tu, akili iliyokamatwa kitu kimoja, naifungua hiyo akili, ipanua wigo la kazi, wigo la maisha, wigo la biashara. I open your mind now. Naifungua akili yako ianze kuwaza makubwa. Aina mayete shandarabasha mama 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 ete kapashapa. Upanue wigo, upanue malango yako, anga ifunguke ya biashara, anga ifunguke ya kazi. Watu wana mahitaji mengi, nami nakuombea mwanangu. I pray for you, I pray for you. Let your mind to be open now in the mighty name of Jesus. Shetani ametufunga, watu wangu wamekosa maarifa. Kalime baba, lima hata nyanya, watu wana mahitaji ya nyanya. Lima uta, target about the people, watu wana mahitaji. Angalia targets, targets, kafuge. Shetekaparomushanamama terereboshemamama pokorina mama shapapa pokorina mama mayapa terababa shamba mama. Do something, do it, do it. Nafungua maarifa yako yaliyofungwa, nafungua ufahamu wako uliofungwa. I know about you, najua vinavyokuhusu. Kuna watu mnatamia pesa, kuna watu mnakaa na pesa tu, kuna mtu pia anakaa na pesa. Why don't you show your wife your money? Simwambie mke wako kama huwezi kufanya wewe. Kama una mke, anza tafuta mtu mwajiri, tafuta mtu mwajiri. Shida tu hautaki kujenga uhusiano na mke wako vizuri. Ukipata pesa mnaenjoy, ikifika miezi mitatu inaisha. Ukipata pesa leo, nimefanya leo, Mungu amenifungulia milango leo, nimepata hela leo, nimepata hela kesho, nimepata hela kesho kutwa. Umepata hizo hela, unazitumia zinaisha, kazi inafunga, amna kazi. Je, ile 50,000 umeipata, ungeweka mikononi mwa mke wako ukamwambia, mama, kibanda cha nyanya hichi kianze. Kianze. Nani asekula nyanya? Basi kibanda cha kalanga, nani asekula kalanga? Shika mwenzie mkono, mwambie amka. Shika mkono, mwambie amka. Amka, mwambie tuamke, tusonge mbele. Sisi ni wana wa Mungu. Pesa na dhahabu ni mali yetu. Mwambie amka, amka. Waza cha kufanya. Mwamshe, mwambie amka. Amka, amka. Anza, amka, amka. Mwamshe rekesheteraboshaba. Inawezekana usiombaomba. Mwambie amka, uza hata juisi. Inawezekana uza hata juisi. Mwambie amka, amka, amka. Etereboshana mama raboshaba. Oroboshene mama rete papa shapa. Amka wewe mwanamume, amka mke, amka. Amka. Kumbuka mara ngapi nakutabiria duka wewe. Amka. Kila wakati nakwambia unaweza kuwa na duka kubwa zaidi ya marafiki zako wote mjini. Amka wewe mwanangu. Tuache sisi tumewekwa kwa ajili ya kuwaombeeni, tumewekwa kwa ajili ya kuwahubirieni, tumewekwa kwa ajili ya kuwafundisha. Sisi tunawapa vya rohoni, nyie tupeni vya mwilini. Nataka uamke. Amka mzee, amka mwanangu, amka. I pray for you, amka, amka. Inua mikono yako. Poko shete rabo. Inua mikono, fumba macho. Naamsha maarifa yako, naamsha tena maisha yako. Kuna watu hapa mna nyota ya biashara na wafahamu.
Fahamu una nyota ya kufuga, una nyota ya kufuga, una nyota ya biashara, una nyota ya pesa. Adui ameingilia kati na kuamsha leo. Umsagesage adui, achia nyota yako ya biashara, achia nyota yako ya kufuga, achia nyota yako. Endelea pa ile nyota iliyopotea, nyota iliyoharibiwa na kuamsha. Amka! Ai. Te. Rika pa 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 pa. Santo kosha papa. Amka binti Sayuni. Ende rosha pa. Amka! Amka! Tekarabu. Amka! Amka! Amka, anza tena. Target the people. Sete kaparabu salama. Naijua nyota yako. Amka! Amka! Target. Hakuna asiyekosa mahitaji. Tukitoka hapa, kuna ambaye tamani aende ale kuku, kuna ambaye tamani aende ale chipsi, kuna ambaye tamani. Hebu imagine hii hata church hivi, hebu imagine tuko kanisani hapa, tukitoka hapa tunafata maji ya kunywa wapi? Tunafata soda wapi? Tukitoka hapa kuna watu wana watoto wamekuja nao asubuhi, anahitaji chakula. Mimi nimesurvey ili eneo hili, shuka hapa, nenda hivi, panda hivi, nitafutie mahali ambako kuna mama ntilie anapika chakula. Nitafutie tu, nitafutie, go look it for me. Toka tu hapa, sawa? Tumefungua, tumemaliza ibada, toka hapa, shuka hapo chini kwa floor, nenda hivi, nenda huko chini, nenda huko, uangalie wapi mahali pazuri pa chakula. Ukimaliza ibada uende angalau ulipo pale. Hakuna. Wewe upo tu. Baba hali ngumu, ambaye ni Mkristo aliokoka, kwa nini haufikirii hicho kitu? Why not? What do you think about? Mungu akushushia hela kutoka mbinguni, azilete, zishuke, zinapita kwa engineer zije, zinapita kwako zije, zinapita kwako zije, target ile azilete. Haleluya! Baba, naomba hela, basi azishushe, ashushe. Akishusha anashusha kwako, ili zinipate mimi. Nimeweka chakula, uniletee kwa njia ya kukuzia chakula. Mama tukaparamusha tukapa planet planet planet. Baba, nina mkopo, nina mkopo. Mkopo wako umepeleka. Baba, nina mkopo ambao nimepata, nimeenda kulipia deni ya nguo. Nimechukua nguo kwenye sherehe, nikakopa mkopo, nikailipia ile nguo. Sina haja kusema chochote, lakini nitakushangaa. Baba, nina mkopo. Mkopo wako umefanyaje? Baba, nimepata na mkopo. Ule mkopo ambao nimepata, kuna mtu alikuwa ananidai, ikabidi nimlipe. Niambie baba, nina mkopo. Hebu njoo uone mkopo niliokopa baba, angalia duka langu ili hapa nimekopa. Namwambia, Mungu wa Israeli, Mungu uliumba mbingu na nchi, mwanangu amekopa hela kwa ajili ya kufungua duka, naomba libebe mahitaji ya watu wengi. Watu waje hapa, asikwame kwenye mkopo wake. Watu waje, asikwame. Niambie mkopo wako ni wa nini? Nani asiyekosa mahitaji? Hata mchicha tunahitaji, hata sukuma wiki tunahitaji, hata karanga tunahitaji. Yaani mzee, hata chukua, kuna ile miogo inaitwa mbute, wangapi wanaifahamu? Kachomechome pale, tunahitaji. Tunahitaji. Chukua mahindi choma, tunahitaji. Chukua vitumbua choma, tunahitaji. Koroga uji, baada ikiisha hapa utatukuta pale tunaambia ile tena mimi chai na vitumbua, hata na mimi nitahitaji. Nani asiyekuwa na mahitaji? Sasa wewe una target hitaji lipi ambao una target? Si una hata juisi ya baridi nzuri hapa. Tukimaliza mwambie fulani letee juisi, tunahitaji.
Hali ngumu ya pesa. Baba, hali ni ngumu, hali ni ngumu, hali ni ngumu. Kipi kinachokufanya upate hela? Nashindwa kumalizia ya mwisho, maana nahisi kwamba nimeishia hapo hapo. Nimeishia hapo hapo. Fikiria hili. Angalia mtaani kwako. Wewe tu mwenyewe kwenda dukani kuhitaji vitu vidogo, unatembea sana. Tena unaenda sana. Ndio unafuata. Kwa nini usiangalie tu ukafungua hapo hapo? Watu wa Mungu, mimi laiti Mungu, hebu niruhusu na mimi nianze biashara, nifanye si biashara ili Mungu mnanikosa hapa, mniruhusu. Natamani maana mimi na akili nyingi ya biashara. Na mimi tu nianze biashara mzee. Na mimi niruhusu nianze biashara, nisafiri na biashara nini biashara, hapa tuanze kukosana wote. Kwa sababu nyinyi nategemea mfanye biashara, mfanyi. Do it. Niambieni tu, baba uko wapi? Nauza samaki. Kwa nini usiuze wewe? Nikakuombea ikaenda. Hebu nenda pale kwako unakoishi, uniangalizie watu ambao wanauzaga samaki asubuhi. Kale kamtatu, kale kaeneo ambao ukitaka samaki asubuhi, nani anauzaga samaki mbichi pale? Nitafutie. Why not you ukaichukua tu samaki mbichi ya kukatakata ukauza pale? Mahali ambapo kuna watu. Nenda tukague pale kwako. Ukiamka asubuhi unafuataga samaki mbichi wapi? Kwa nini usichukue tu sangara? Sangara ukinunua 15,000 ni mkubwa. Kata vipande vidogo vidogo vya 1500 unapata faida. Na mtu anaweza kuchukua. Ukiona we kazi haiwezi, mweke mtu. Nani asiyekuwa na mahitaji? Tukimaliza ibada hapa, hakuna hata keki, hakuna hata andazi, hakuna hata chips pembeni, hakuna chochote. Mimi hivi navitamani kuvifanya, lakini nasema sasa nikifanya mimi baba mchungaji, basi ngoja nikae kimya. Hapa mna hela kwenye M-Pesa hapa, mna hela kwenye Airtel Money. Natamani nimtolee, nirushe, natamani nitoe hela, utasonga mbele kule. Why not here? Pesa haziji kwako zikashuka, zinapita kwa mtu, na huyo mtu mtarget ile alete. Naomba nimalize sasa kitu kimoja. Namalizia kitu kimoja.